Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, kwa jina naitwa Dr. Pilingu. Leo nilitaka niwafahamishe keyboard ambayo kuwa mimi naiona nzuri sana, nikaona niwaambie na wenzangu ili muweze kupata hii raha ninayopata mie. Katika simu hizi unaweza kuwa na keyboard ambayo ikawa ina uwezo tu wa kuandika ili mradi tu unaandika. KICHARAZIO tunasema unaandika tu ili mradi. Lakini kumbe hizi keyboard wakati mwingine zipo zenye msaada. Kwa mfano hii ndio nayomie. Hii ndio nayomie unaweza ukaipata kwenye WhatsApp, unaidownload kupitia kwenye WhatsApp. Umeona bana? Alafu unaitia katika simu yako. Unaitia katika simu yako. Ni keyboard moja ambayo nzuri sana hii. Inaitwa Google Keyboard. Google Keyboard. Hii utaitafuta pole pole, lakini almuhimu utaona hapo ni G keyboard, Gboard maana ni Google Keyboard. Hii keyboard inakusaidia mambo mengi. La kwanza, ina uwezo wa kukusaidia kuandika maneno ambayo wewe unayaandika kila mara. Yaani wewe unapoandika message zako yenyewe inakukariri una maneno yako yale unayosema kila siku. Kwa hiyo unapoandika tena inakusaidia. Kwa mfano, mimi napenda kutoa salamu. Nikiandika herufi chache yenyewe inatambua kwamba wewe unataka kuandika neno fulani. Kwa hiyo upati tabu sana. Kwa mfano nataka niandike assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mfano andika hapo. Nikishafika herufi ya kwanza mpaka ya tatu, basi hapa sasa hii keyboard inaniletea maneno pale kama unapoona pale katikati. Kwa hiyo mimi nagusa tu na kidole salamu, na yenyewe ishajua baada ya salamu neno linalofuata ni alaikum. Nikiligusa inaleta inayofuata tena wa rahmatullahi, umeona, niletea na lingine wa barakatuh. Umeona, hujambo, nikiandika tu huu inaniletea neno zima zima hujambo, naligusa tu. Hiyo ni faida ya kwanza. Kwa hiyo unapotaka kuandika maneno haupati shida, yenyewe inachukua yale yale ambayo kila siku unayarudia, na binadamu huongea maneno yale yale kila siku, kusalimiana, maswali yanayoulizwa, alhamdulillah utasema, mtu akikupa kitu utamwambia shukrani, jazakallahu khaira. Kwa mfano hebu tuandike hapa shukran. Umeona imekuja yenyewe shukrani wa jazakallahu khaira wa jazakallahu. Umeona, unaweza ukakosa neno moja tu lakini khaira. Kwa hiyo nimeandika kwa wepesi zaidi, shukrani na jazakallahu khaira. Sasa hiyo ni jambo la kwa faida ya kwanza. Faida nyingine pia, keyboard hii inao uwezo wa kukusaidia yale ambayo unaona utachelewa kuandika ama huwezi kuandika vizuri, lakini unaweza kusoma. Unaweza ukatumia sauti. Keyboard inasikiliza sauti na kuyageuza yale maneno kuwa nini? Kuwa maandishi. Unagusa hapa kwenye keyboard kulia kabisa kuna picha kama microphone. Unagusa hapa afu inakwambia speak. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello, good morning. Network kidogo nayo pia ni shida, inataka network. Ikiwepo network inafanya vizuri zaidi. Hello? Hello? Mnakosa uhondo kwa sababu ya network. Kwa ikiwepo network inakuwa faster zaidi kwa sababu inaweza kuchukua yale maneno na kuyaandika. Mimi natamka, yenyewe inaandika. Lakini pia ina depend, inategemea na ufasaha wako wewe unayesema, kwa sababu hizi lugha si zetu. Vyovyote vile, kwa sababu mimi ni Mswahili, kwa hiyo Kiswahili ndio kimepindisha ulimi wangu. Kwa hiyo hata nikitamka Kiingereza sitaweza kutamka kwa kile kwa lugha ile ambayo kwamba ile software imekaririshwa. Tukumbuke kuwa hao waliotengeneza software ni waongeaji wa lugha hizo, labda kama ni English wametumia lafudhi za wale. Kwa hiyo sisi lafudhi zetu hizi za Kimatumbi kidogo inakuwa upati vizuri. Labda tujaribu kwenye Kiarabu kama itakubali, lakini cha muhimu kwamba nataka mnielewe kwamba inao uwezo wa kugeuza sauti yako kuwa maandishi. Kwa hivyo tujaribu kwenye Kiarabu kama hii. Assalamu alaikum. Hello, assalamu alaikum. Basi nashukuru kwa kunielewa na nashukuru kwa kunifuatilia vizuri. Hii ni keyboard ambayo ina uwezo kugeuza Sauti kuwa maandishi. Ina uwezo kugeuza sauti kuwa maandishi, lakini pia ina uwezo wa kugeuza kukusaidia kuandika haraka haraka maneno machache ukayaandika kwa kasi, yenyewe inakukariri. Almuhimu maneno yale wewe uwe ulikuwa ukiandika andika katika simu yako mara kwa mara. Kwa hiyo faida yake ni kwamba utakuwa unayapata vizuri kwa kasi na kwa uchache. Ndio utakuta unaandika maneno mengi kwa muda mchache, tena yaliyo fasaha, hayana makosa makosa. Hiyo ni faida ambayo inapatikana. Lakini faida nyingine, kuna kitu kinaitwa emoji. Emoji ni hizi vipicha picha vinavyohusiana na kitu. Wakati mwingine kuna lugha fulani ya emoji ambayo ni kutumia picha. Kwa mfano unataka kusema, hebu tuandike kwanza tuone emoji itakuja hapo. Emoji kama kwa mfano unasema nimejenga nyumba, nimejenga. Sasa hapa kutaka picha ya nyumba wanaiandika kwa Kiingereza tu, house. Unaona, unaweka pale nimejenga nyumba nzuri nzuri, au utaandika kwa mfano umeona unapata picha ya gari pale, gari langu lina shida, unaona lina shida, umeona. Kwa hiyo yani unapotaka kitu unaandika tu Kiingereza, wame install kwa Kiingereza, wewe unapata kitu kile kutoka kwenye akaunti yao hiyo, kwenye hard disk yao, sijui tuseme nini, lakini unapata kile kitu kwenye lugha ile ambayo utakayoandika ya Kiingereza au kama Kifaransa, lugha ambayo ipo mle. Ukiandika kitu kitakuja picha yake. Ukitaka lugha ya picha unatumia lugha ya picha. Basi nawashukuru kwa kufuatilia video hii mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mtumishi wenu naitwa Dr. Pilingu. Nitafute katika 0713494945. Billahi tawfiq.